Na ni yote miongoni mwa kabair. Wa dhahaba Abdallah bin Amru, Abdallah bin Amru naye akaenda ila anna alkhamra, kwa kusema kwamba hakika ulevi min akbari alkabair, miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa kabisa. Wahiya bila raib, kwamba bila ya shaka yote ummul khabaith, kwamba ulevi ni mama wa machafu.
Alafu
Waqad
safari
Waqad lu'ina sharibuha fi ghairi hadithi, na hakika amelaaniwa yule mnywaji wa huo ulevi. Wa ibn Amru qala, na kutoka kwa Ibn Amru radhi Allah juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, kullu muskirin khamru, kila kile chenye kulevya ni ulevi. Hata kama uji wa ngano tu unakunywa wewe unalewa, basi ni ulevi kwako wewe, haitakuwa ni haramu kwa wengineo ambao wakitumia kwamba hauwaletei matatizo. Hata kama ni chakula unakula wewe kinakulevya, basi ni ulevi. Kullu muskirin khamru, kila kile chenye kulevya ni ulevi. Wa kullu khamru, na kila ulevi haramun, ni haramu kuutumia. Waman sharaba alkhamr, makemeo yanakuja hayo. Waman sharaba alkhamr, na yule atakayekunywa ulevi kwa ukaidi wake, ikamuhadaa nafsi yake, akafanya ya kuyafanya, akalewa, akaacha kufata amri ya Allah. Waman sharaba alkhamr, na yule mwenye kunywa ulevi fi dunia, hapa duniani, wamata, na akafa mtu huyo, lam yatub, bila kutubia. Wamata lam yatub, na akafa mtu huyo bila ya kutubia. Yawezekana neno lam limekosekana kwenye vitabu vyenu, iweke hapo. Wamata lam yatub, na akafa bila ya kutubia. Minha, kutokana na huo ulevi. Wa huwa mudminuha, naye ni mwenye kuendelea kudumu katika ulevi. Lam yashrabuha fil akhirah, anasema Mtume, mtu huyo hataunywa ulevi wa akhira. Akhira kuna ulevi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, ndani yake kuna mito ya maji ambayo yaliyokuwa safi kabisa yasiyochakaa. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuna mito ya maziwa ambayo hayakatiki. Asli ya maziwa ili yasiharibike yawe katika sehemu yake iliyohifadhiwa, katika chuchu ima ya mnyama au katika chuchu ya binadamu. Maziwa ya mama ukiyakamua ukiyatoa yanaharibika. Maziwa ya mnyama ukimkama ukiyaweka tu hapo, kama hujayahifadhi kwenye friji yanaharibika. Wakati mwingine hata ukiyahifadhi yanaharibika. Lakini maziwa hayo ya peponi katika mito hiyo, lam yataghayyar tamu, hayabadiliki, hayakatiki ladha yake. Wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali ambayo iko safi kabisa. Wa anharu min khamrin, na kuna mito ya ulevi, ladhatun lisharibin, ulevi ambao wenye ladha nzuri kwa wale wenye kunywa. Tena ulevi huo la yusaddauna anha wala yunzafun, hauondoshi akili ulevi huo wala haumizi kichwa kama ulevi wa kidunia. Ni ulevi ambao wenye kupendeza kabisa. Sasa anasema Mtume, waman shariba alkhamr fi dunya, na yule atakayekunywa ulevi hapa duniani, wamata, na akafa mtu huyo, lam yatubu minha, hakuleta toba, akafa yeye ni mwenye kuendelea na ulevi, wa huwa mudminuha, naye ni mwenye kudumu, lam yashrabuha fil akhira, mtu huyo hatakunywa ulevi wa akhira huko, bimaana hatapata ulevi wa peponi, maana hata huko peponi hataingia. Rawahu Muslim.
Warawa Muslim an Jabir radhiallahu anhu qal, na amepokea Imam Muslim kutoka kwa Jabir radhi za Allah ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna ala Allahi ahadan, hakika juu ya Allah kuna ahadi, liman shariba almuskir, kwa yule mwenye kunywa chenye kulevya, an yasqiyahu Allahu min tinati alkhabal, amnywishe Allah kutokana na kile kinachodondoka kutokana na damu na usaha. Qila, pakasema ya Rasulullah, wama tinatul khabal, tinatul khabal ndio kitu gani? Qala, akasema uruqu ahlun nari au usaratu ahlun nar, ni ule usaha ambao wa watu wa motoni na ile damu ya watu wa motoni. Kila pale ambapo mtu anapounguzwa na moto atafanya matumvitumvi na kutoka usaha na damu, hivyo ndio vitakuwa vinywaji vya wale wenye kunywa ulevi, watanyweshwa vitu hivyo. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, man shariba alkhamr, yule ambaye mwenye kunywa ulevi, fi dunia, hapa duniani, yuhramuha fil akhira, ameharamishiwa mtu huyo akhira. Hadithi hii inafanana na ile kule, lam yashrabuha fil akhira, hatukunywa ulevi wa akhira, zinafanana. Dhukira, pametajwa anna mudmina alkhamr, yule mwenye kudumu katika ulevi, kaabidi wathan, ni kama yule mwenye kuabudia masanamu, kwa sababu anafanya shirki huyu na huyu analewa, na ni vyote minal kabair, miongoni mwa madhambi makubwa, ulevi na kuabudia Allah na kumwabudia asiyekuwa Allah. Rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadihi, imepokewa kutoka kwa Imam Ahmad, amepokea Imam Ahmad katika musnad wake, min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abu Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, mudminul khamr, mwenye kudumu katika ulevi. Mudmin ay adawamu, yule ambaye mwenye kudumu katika ulevi. Kaabidi wathani, ni kama yule mwenye kuabudia masanamu. Dhukira, imetajwa anna mudmina alkhamr, kwamba hakika yule mwenye kudumu katika ulevi, idha mata, pindi atakapokufa, walam yatub, na hajatubia, kanywa ulevi akawa ndiyo kazi yake anaendelea nayo, hajaleta toba, la yadkhulu ljanna, hataingia peponi mtu huyo. Mudminu lkhamru idha mata, mwenye kuendelea katika masala ya kunywa ulevi atakapokufa, walam yatub, na wala hakuleta toba, la yudkhilu ljanna, hataingia katika pepo huyo. Rawa Nisaiyu min hadithi Ibn Umar, amepokea Imamu Nisai katika hadithi ya Ibn Umar, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume amesema, la yadkhulu ljannata aqu, hataingia peponi mwenye kuwaasi wazee wawili. Tulisema katika ule usiku mtukufu, usiku ambao wanateremka malaika kama alivyosema Allah katika Suratul Qadr, tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha, katika usiku huo wenye cheo huteremka malaika akiwemo na Roho Mtakatifu ndani yake, pamoja na kundi la malaika anateremka nalo katika usiku ule ambao haupatikani kwa mwaka mara moja. Kwa mwaka huu umeshapita usiku huo, wakiwa na bendera ya kijani wameshika, wanaelekea kwenye Kaaba. Fayarkudhuna, wanaitundika kwenye Kaaba. Malaika wanafanya kazi ya kuombea dua, Wale wote ambao wanaofanya ibada katika usiku ule. Wakati wa kuondoka, Jibrili atawaambia, kwa sababu imekuja salamun, ni amani usiku huo, hata matlai alfajir, mpaka kule kuchomoza kwa alfajiri. Ikifika alfajiri ile ya pili, kwa sababu alfajiri ziko mbili, asubuhi sadiqa, alfajiri ya kwanza ni ya kweli, ni ya uongo, wasubuhi sadiq, ya kwanza alkadhib, ya pili sadiq, asubuhi ya uongo na asubuhi ya ukweli. Asubuhi ya uongo ni ile asubuhi ya adhana ya kwanza, ile tunaruhusika kula kwa mnasaba ya Ramadhani, tumeruhusika kula mpaka adhana ya pili, pale ndiyo tujizuie kula, pale ndio tunajizuia kula kwa kuisikia ile adhana pale, hapo ndio hatuli tena. Hiyo ndio asubuhi ambayo Jibril atawaambia malaika, arrahilu arrahil, tuondokeni tuondokeni. Malaika watamwambia Jibril, madha faala Allahu li ummati Muhammad, Allah kaufanyia jambo gani umma huu? Jibril atawajibu, qad nadhara ilaihim wa afa anhum, amewaangalia na amewasamehe, illa al-arba, isipokuwa watu wanne hawatasamehewa katika usiku ule. Mtu wa kwanza akiwemo huyu hapa ambaye ni aqu, mwenye kuwaasi wazee wawili, hatasamehewa katika usiku ule. La yadkhulu aljannata aqu, hataingia peponi mwenye kuwaasi wazee wawili. Na Mtume amesema falyamali laqu, afanye matendo ayatendayo yule mwenye kuwaasi wazee wawili, asali, afunge, atoe zaka, ahiji. Lan yadkhula aljanna, hataingia peponi mtu huyo. La yadkhulu aljannata aqu, haingii peponi mwenye kuwaasi wazee wawili. Imeshakuja waqadha rabbuka, amekwisha hukumu Mola wako, alla taabudu illa iyyahu, kwamba usimwabudie yeyote, asiabudiwe yeyote isipokuwa yeye Allah ndo anastahili kuabudiwa. Wabil walidaini ihsana, na wazee wawili kuwafanyia wema. Imma yablughanna, akatoa maagizo kuonesha kwa sababu hawa wazee wanapofikia umri watoto tena wale wazee wao huwafanya wa kuyafanya. Imma yablughanna indaka alkibar, ima wakifikia kwako wewe utu uzima, ahaduhuma, mmoja kati ya hao wazee wawili, au kilahuma, au wote wawili, akili imeruka, hawajiwezi lolote, wanategemea kila kitu kwako. Fala taqul lahuma uffi, basi usijaribu kuwakaripia ukaambia kila kitu nataka hichi tu. Waqul lahuma, na useme nao qawlan karima, kwa maneno yaliyokuwa malaini, maneno yaliyokuwa ya upole kabisa, usiwakaripie. La yadkhulu aljannata aqu, la yadkhulu aljannata aqu, hataingia peponi mwenye kuwaasi wazee wawili, wala mudminu khamr, wala yule mwenye kudumu katika ulevi hataingia peponi. Tena hadithi hii ni sahihi kabisa, amepokea Imamu Ahmad wa Nisaiyu. Ni hadithi ambayo haina mushkil. Hataingia peponi yule ambaye mudminul khamr. Tukisema mudminul khamr ni yule ambaye mwenye kulewa mpaka anakufa yuko katika hali ile ile ya kulewa. Yawezekana mtu alilewa lakini baadaye akarudi akatubia akaacha yale akawa mwema, huyo siye mudminul khamru. Mpaka pale anakufa bado yeye ile habari ya ulevi anaendelea nayo wala hajaacha, huyo hataingia peponi kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, thalathatu, watu wa aina tatu, qad harrama Allahu alaihimul janna, Allah amewaharamishia pepo watu hao. Watu wa aina tatu, tuangalie hatumo katika watu hawa. Watu aina tatu, qad harrama Allahu alaihimul janna, Allah amewaharamishia pepo watu wa aina hawa. Mtu wa kwanza mudminul khamr, yule ambaye mwenye kudumu katika ulevi. Na mudminul khamr hatuna maana yule mwenye kulewa tu, hata yule ambaye mwenye kushiriki, mwenye kuupika ule ulevi, yeye ndio chanzo kikubwa huyo.
Yule ambaye mwenye kubeba kreti za bia akawa anazitawanya, yule ambaye mwenye kutoa direction ya wale ambao wenye kulewa, pita mlango huu, ingia huku, yule ambaye mwenye kuwasaidia akawa kadumu katika hali hiyo, naye vile vile ataingia. Thalathatun qad harrama Allahu alaihimul janna, watu wa aina tatu Allah amewaharamishia pepo. Mtu wa kwanza mudminul khamr, yule ambaye mwenye kudumu katika ulevi. Wala quli walidai, na yule mwenye kuwaasi wazee wake wawili. Na kinyume chake, kuwa sio mwenye kumwaasi wazee wawili, basi wewe ni miongoni mwa watu waliokuwa bora, ni miongoni mwa watu ambao wenye kuikurubia pepo, kwa sababu imekuja aljannatu tahta aqdamil ummahati, pepo iko chini ya nyayo za mama. Na utakuwa umefuata maagizo ya Allah kwamba wewe umewafanyia wema wazee wako wawili, basi bila shaka ukiwa huwaasi wazee wako ni matarajio yako yaliyokuwa mazuri. Wala aquli walidai, na yule ambaye mwenye kuwatesa, mwenye kuwaasi wazee wake wawili. Wadayuth, adayus ni yule ambaye anaridhia vitendo vichafu ambavyo anafanyiwa mkewe. Tutasema ni yule mtu ambaye hana wivu juu ya mkewe, hana wivu juu ya mkewe, anamwacha mkewe, watu anamfanya vya kumfanya, anamwacha mkewe, anatoka anakwenda ofisini, amevaa visketi vya kumbana, kule anakutana na bosi. Anamuacha mkewe, anatoka kajipamba, anakwenda kwenye mikusanyiko ya kiume, wala hana wivu, haimuathiri chochote. Kwa hiyo dayuth ni yule ambaye mwenye kuridhia machafu yale ambayo anafanyiwa mkewe, huyu naye vile vile hataingia katika pepo. Wa huwa alladhi, naye yule ambaye ndo anayetafsiri neno dayuth, wa huwa alladhi, ndio yule ambaye yaqiru, ambaye anakiri asuu fi ahlihi, yale maovu kwa watu wake, yani kwa mkewe, yanafanywa maovu na yeye anajua au anasikia, basi yeye anakiri, huyu anaitwa dayuth, basi huyu vile vile hataingia katika pepo. Dhukira, pametajwa anna sakarana, kwamba hakika mwenye kulewa, la yakbalu Allahu minhu hasana, Allah hatakubali mema yake. Hapa kuna masala mingi hapa. Rawa, imepokewa, rawa Jabir bin Abdillahi, amepokea Jabir mtoto wa Abdillahi, anna Rasulallah, hakika mtume wa Allah, qala, amesema, thalathatun, watu wa aina tatu, la yakbalu lahumus sala, la yuqbalu lahumus sala, hazitakubaliwa sala zao, wala turfau lahum hasana ila sama, wala hayatanyanyuliwa mema kuelekea mbinguni. Mtu wa mwanzo ala Abdul Abiq. Abdul Abiq ni yule mtumwa aliyemkimbia bwana wake, mtumwa ambaye kaondoka kwa bwana wake bila ruhusa ya bwana wake. Hata mtume alifanya jambo hili, lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Mtume Yunus alaihi salam. Alimkimbia bwana wake, alimkimbia Allah subhanahu wa ta'ala mahala ambapo hakuruhusika kukimbia wala hajapewa ruhusa aondoke. Katika kisa mashhur, Nabii Yunus alaihi salam aliwalingania watu wake katika tauhidi, lakini wale watu walikuwa ni wakorofi, hawataki kumfuata Nabii Yunus. Nabii Yunus kafanya jitihada kubwa kuwaita katika tauhidi, lakini watu wake bado walikuwa ni wakorofi, mpaka ikaja ishara na dalili za kuadhibiwa, kuangamizwa wale watu wake. Kikatanda kiwingu kikubwa kabisa. Nabii Yunus alipoona akajua adhabu hiyo inakuja, watu wakorofi na tayari ishara za adhabu zimeshakuja. Kwa hiyo hebu na mie nitafute safari sije nikachanganywa pamoja nao. Nabii Yunus akaelekea katika fuku za bahari, akakuta jahazi linavusha watu, na yeye akajiingiza kwenye lile jahazi. Likaondoka lile jahazi, huku tayari kiwingu kimeshatanda cha adhabu.
Wale watu sasa baada ya kuona ile hali wanaogopa, na hii ndio ilivyo. Hata hapa palipoingia maradhi ya korona, ilikuwa watu wanaogopa, watu misikitini kunuti kwa wingi, watu wana hofu. Lakini alivyoondoka watu wamerejea kwenye hali yao ya kawaida, wala hawana kunuti, hawana hata kumhofu Mola wao, wala kama wamesahau kama hayakuja maradhi. Kwa hiyo na wale wakawa wanaogopa sasa, itabidi wameshakubali, wanataka watubie, wamfuate Nabii Yunus yale aliyokuwa akiwaambia. Wakaanza kazi ya kumtafuta Yunus, wakapita mpaka kwake hawamuoni, sehemu zake zote hawamuoni Nabii Yunus. Wakakumbuka, huyo ana rafiki yake huyu, hebu tumfuateni, pengine yuko huko. Wakaenda kwa rafiki yake wakamwambia, umeiona hali juu hiyo ni adhabu. Rafiki yake alikuwa ni mcha Mungu. Tuambie Yunus yuko wapi, maana katulingania muda mwingi hatukumfuata, kwa hiyo tumekubali sasa hivi, yuko wapi Yunus? Anaambia, leo mimi mbona sijamuona kutwa nzima Yunus, sijamuona wala hakuniaga wala hakunipa taarifa aina yoyote. Namalizia kisa hichi tuazidi. Kwa hiyo Nabii Yunus yeye kule ashachupia jahazi, kawaachia wale ile adhabu. Nahodha akaondosha jahazi, jahazi ikatembea, ikafika katikati, jahazi imesita, haiwezi kwenda. Nahodha akasema, bila shaka humu yumo abdun abiq, ndio huyu hapa abdun abiq, kuna mtumwa kamtoroka bwana wake, kuna mtumwa humu kamtoroka bwana wake, ndiyo maana hii jahazi imesimama. Kwa hiyo ajitokeze mwenyewe aliyofanya hivyo, atuachie tuna safari yetu. Wakapiga kura mara tatu, mara moja imemwangukia Nabii Yunus. Ikapigwa tena kura mara ya pili ikamwangukia Nabii Yunus alayhi salam. Ikapigwa tena kura mara ya tatu ikamwangukia Nabii Yunus. Wakamchukua wakamtosa katika bahari. Walipomtosa tu le jahazi hilo likaenda. Maajabu yaliyotokea, Allah akamwambia chewa, ewe chewa, huyo Yunus huyo sio chakula chako nilokukadiria leo. Huyo ninataka umuhifadhi kwenye tumbo lako tu, wala usimbinye wala usimuumize wala usimtie adhabu wala usije ukamtafuna. Huyo sio chakula chako, mwache tu akae humo humo kwenye tumbo lako. Chewa akafata utii wa Allah, akameza yule Nabii Yunus akakaa kwenye tumbo. Na wale kule watu wanamtafuta Nabii Yunus, adhabu ndio hiyo inakuja. Yule bwana mcha Mungu akaambia Yunus, sijamuona, lakini insha Allah hebu tuseme maneno haya, Allah atatupa faraja, itaondoka hii adhabu. Akaambia semeni ya hayyu hina la hayyu, wakasema ya hayyu yuhyi almauta, wakasema ya hayyu la ilaha illa anta. Kikaondoka kile kiwingu cha adhabu, wakaamini wote wale. Nabii Yunus yeye na kule yuko kwenye tumbo la chewa, akaleta zile tasbihi kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Alipoleta tasbihi hizo, yule chewa akaona kichefuchefu, akakimbia kwa haraka kabisa, akaenda akamtema Nabii Yunus nchi kavu. Nabii Yunus katema hali ya kuwa kakonda kabisa. Allah anasema lau kama Nabii Yunus asingalikuwa ni mwenye kumsabihi Allah katika lile tumbo la chewa, la labitha fi batnihi, wallahi angalikaa Nabii Yunus kwenye lile tumbo la chewa ila yaumi yubathun, mpaka siku ya kufufuliwa watu, yeye ndo angekaa humo humo. Lakini kwa kule kumsabihi Allah ndiyo Nabii Yunus akatema. Kwa hiyo imekuja kwamba yule ambaye mwenye kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin akafuatisha na jambo lake la kumwomba Allah, basi dua hii inakuwa ni makbul kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu wa mwanzo Abdul Abi, mtumwa aliyemkimbia bwana wake, hata yarjia, mpaka arejee, ila mawalihi, kwa yule bwana wake, fayadhau yadahu fi aidihim, akaeka mkono wake katika mikono yao. Walmar'atu, na mwanamke, asakhitu alaiha zawjiha, yule ambaye mwanamke kachukiwa na Na mume wake, hata yardha anha, mpaka aridhiwe yule mwanamke. Imekuja kwamba ayuma mraa, mwanamke yoyote yule atakapoitwa na mumewe kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa kisheria, faabat, akakataa yule mwanamke bila ya ruhusa ya kisheria, fabata ghadban, akalala mwanamme hali ya kuwa kaghadhibika, laanatuha almalaika, malaika wanamlaani mwanamke huyo, hata tusbihu, mpaka kupambazuke wakati wa asubuhi. Wasakran, na mtu wa tatu ni mlevi, hata yasihu, mpaka atengenee mtu huyo, aache ile ulevi, alete toba, aache kulewa. Inshallah tufike hapo.